Mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Kama kawaida.
Mimi niko poa sana mwanangu. Mtazamaji mambo vipi? Na uko poa fresh.
Mtazamaji nahisi yuko poa. Nataka kufahamu mzee, unahisi kwa nini Uber Idrisa sio kwa mwingine?
Idris. Wabongo mnanipigaga Idrisa, Idrisi, Idrisu, Idris. Yaani nyingi hamna. Kwa mimi unajua mimi sisubiriagi vitu vinijie. Mimi nakimbiza. Nikiona unajua kuna ile anasema Uber alinitafuta, no, unaona opportunity unaikimbiza. Ndio kijana kazi yako inatakiwa ufanye hivyo. Umeshaona? Sio mpaka usubiri mwanangu eti wewe ni maarufu si ndio? Wewe una hela zako basi kaa utulie. No. Siku zote tafuta opportunities tofauti. Ukiona kuna mlango umefunguka kidogo, unapiga opportunity zako 1 2 3. Kuna kazi ambazo unaweza ukafanyishwa hata za bei ambayo unaweza ukasema hazijafikia kiwango chako. Umeshanipata? Lakini una invest, unajua mwisho unasema bana sikia nimefanya ni kazi hii na hii na hii na hii, niwekeni na mimi nifanye hii. Umeona?
Kumekuwa na changamoto kubwa, madereva wengi hawaelewi somo la credit card. Mtu ameshaendi safari yake, ukimwambia bwana mzigo unadondoka kwa credit, ana complain kinoma noma. Kama balozi utafanyeje kwenye hili mzee?
Unajua swala la credit card, unajua hii sio hata kwenye Uber tu. Yaani ni sehemu nyingi sana watu hawaelewi, hata mahoteli manini, unakuta wengi, unakuta baadhi ya sehemu hazielewi mfumo wa kulipia kwa kadi. Wanaona cash ndo safe na vitu kama hivyo. Lakini kwa jinsi tunavyoendelea mbele, kutembea na cash inakuwa hamna usalama sasa hivi. Umeshanipata? Kwa sababu kama una vitu kama 10 vya kufanya kwa siku, karibia kila kimoja kinakosti hata 50,000. Hiyo hela unayotembea nayo kwa sasa hiyo inakuwa kama 500,000 ndugu yangu. Ukikabwa si unaanza kupiga makelele. Kwa hiyo kuna huu mfumo inabidi kuanza kuelewa. Lakini kuna baadhi ya madereva ambao mimi nawajua, wengine washikaji zangu ambao hawakatai kwa sababu credit card hawaelewi, ila kwa sababu ukilipa kwa credit card itabidi na wao wakatwe hela kule kule moja kwa moja. Umeshanipata? Kwa hiyo ndio wanakuwa wanaipinga kwa sababu inalipia kile kideni chao. Hiyo kuna hiyo, lakini kuna nyingine ni pole pole tunafundishana. Kwanza ilikuwa Kiingereza, kwanza kuelewa app inafanya nini, lakini sasa hivi naanza kufanya translation nzuri nzuri ili kila mmoja aweze kuitumia, akaifeel kama iko personal ile app kuweza kuitumia vizuri kuliko kuchanganyana na ile map cut to the left, si cut to the amna. Kwanza map haisemi cut, wanasema take the left, sio cut.
Nikikutajia CIG unawaza nini sasa hivi?
1.5 trillion isiyo na maelezo. Na
Turudi hapa. Forbes amekutaja kama kijana ambaye una ushawishi mkubwa sana na ni ukweli ambao haufichiki. Na vile vile ni mtu mfanyabiashara mkubwa sana. Turudi kwenye biashara yako mzee ya viatu. Kwa sasa hivi uko kwenye level gani?
unajua kuna watu wanaona niko Forbes, wana tajiri sio nini na stuff. Sitaki kui-associate sana ikaonekana ni tajiri. Mimi ni entrepreneur, ni investor. Kwenye benki yangu, kwa account yangu sasa hivi unaweza kukuta hata na laki hata moja. Umeshanipata? Lakini unaweza kuhesabu net worth yangu sasa hivi ukaikuta kuna kama B kama 5 hivi. Umeshanipata? Ni kwa sababu jinsi zinavyo move. Kuwa na hela haimaanishi uwe nazo mkononi. Vijana ndio inabidi waanze kuelewa. They need to start, tunahitaji tuanze kuinvest. Umeshanipata? Hela iwe kwenye mzunguko. Unapata, unatupa liquid na ipi na ipi na ipi, assets zako unakuwa nazo za maana, sio unanunua hizi depreciating assets kama magari na manini. Hivyo ndio vitu ambavyo vinashuka kila siku. Nyumba, kuna lands, kuna nini, vitu ambavyo vinapanda according to time. Umeshanipata? Sehemu za kuinvest kama sehemu za cosmetics, kila siku zinapanda. Wadada wanataka kuwa wazuri, wanapiga makeup nini. Kuna sehemu za medicine, kila siku watu wanaumwa, zinapanda juu. Umeona sehemu za kuinvest, kilimo na mambo kama hayo. Watu wanakwepa zile sehemu ndio ambazo zinaingiza hela. So kwa mimi mpaka kufika hapo, it does not mean kwamba eti sijui ni tajiri au ni nini, but ni mpiganaji tu tuseme.
Ukiona fursa tunatumia.
Kamata.
Katari mzee. Mishemishe za Katari zilikuwa za kutisha sana. Hebu niambie, kitu gani umejifunza kwa wenzetu?
Ise washenzi wana mambo bana. Wala jamaa wana mambo mwanangu. Umeona gari ambayo liko hapa ni magari ambayo yako mengi sana hapa ndani manini, magari vidogo vidogo vingi. Ni nini? Ni gari gani?
Ndogo ndogo tu za kawaida.
Kama labda ST, Passo nini. Nasema kule gari zao ndogo ambazo ni ndo vidogo vidogo, yani vya ajabu ajabu. Ndio haya macruiser, ma Lexus makubwa yani ambayo sisi tunaogopa.
Huko anatembelea waziri.
Yale ambayo yenyewe yani yale zile ma convoy za serikali na nini zinapigwa kule, ndo vigari vidogo vidogo, yani ma Range 2017 yale ndo wake zao wanapewa, wanaenda kutembea. Ai! Yani kunatia hasira kuanzia asubuhi mpaka usiku ndugu yangu. Yani, but it's good. I loved it. I loved it. Kumenipa inspiration and I loved the place.